Ambacho alikuwa amekiambatanisha kwamba maombi yake yanatakiwa yaletwe, yaunganishwe, yaungwe na kiapo. Sasa kiapo kilikuwa na mapungufu ya kisheria, na mapungufu ambayo yalikuwa ya kisheria ni kwamba alikuwa ameelezea baadhi ya maelezo ambayo yalikuwa kwenye kesi mama, ile kesi ya msingi. Sasa sheria inataka kwamba jambo lolote ambalo lipo kwenye kesi, kama hukuwa mdawa, hukuwa kwenye ile kesi, ukilielezea kwenye kiapo chako, maana lazima ueleze kwamba zile taarifa umezitoa wapi. Sasa manake kama hujaeleza, manake hicho kiapo kinakuwa na mapungufu. Kwa sasa kwa pingamizi la pili ambayo tuliweka na mahakama imekubaliana na sisi ni kwamba hakueleza kwamba zile taarifa amezitoa wapi. Kwa mfano kwenye ile kiapo chake alieleza kwamba kesi, kwamba mgogoro ulitokea tarehe fulani, umeona. Lakini hayo ni mambo ambayo ni ya msingi yanapatikana kwenye ile hati ya madai. Sasa alitakiwa aeleze kwamba hayo mambo yanayopatikana kwenye hati ya madai na yeye hakuwa mhusika kwenye hiyo kesi, ameyatoa wapi? Kwa sasa kwa sababu hakueleza, na yeye kwenye kiapo chake alivyo hapa akasema yale yote ni kwa mujibu wa ufahamu wake. Kwa sasa manake hapo inaonyesha kwamba kama hakuwa kwenye kesi ile, manake alikuwa anaidanganya mahakama. Kwa sasa sheria ipo wazi kwamba pale ambapo unaambatanisha maombi na kwenye kiapo chako kunakuwa na maneno ya uongo, manake kiapo chote kinakuwa hakina sifa tena. Manake kiapo ni ushahidi, manake unakuwa umeshadanganya. Kwa sasa kama umedanganya, manake kiapo chote kinakuwa hakina sifa tena ya kutumika kuunga mkono hayo maombi. Kwa ndicho kilichotokea. Kwa baada ya mahakama kukubaliana na pingamizi letu kwamba kiapo chake cha mwanasheria mkuu wa serikali kwamba kina maneno ambayo ni ya uongo, kwa kimeonekana kwamba hakifai kuunga mkono maombi ambayo yapo mbele ya mahakama, na mahakama imeamua kutupilia mbali maombi yao.